Mmefanya jambo jema sana, nami ninamshukuru sana mkurugenzi mwenzangu, kaka yangu wakili Sajidu Idrisa Mohamed ambaye ametoa fursa hii ya nyie kuja kujifunza. Jamani, siku hizi kujifunza sio lazima sijui utoke Madaba uende sijui Mwanza huko mbali gharama kujifunza. Humu humu ndani ya mkoa wetu yapo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo ninawapongezeni sana kwa jambo hili la maana ambalo mmeona ipo haja, ipo tija, mtoke mje muone kile ambacho tunafanya, na sisi tutatoka kuja kujifunza kingine ambacho mnafanya. Kwa mfano wenzetu mnajenga ile EMD pale kwenye hospitali ya wilaya, si ndivyo? Ya, na sisi tunatarajia tutapokea fedha. Tukipokea fedha tutakuja kujifunza na sisi namna ambavyo wenzetu wamefanikiwa kujenga vitu. Kwa hiyo yapo mengi ya kujifunza. Tutaenda Tunduru tutajifunza, tutaenda Nyasa tutajifunza. Kipo cha kujifunza katika kila halmashauri. Si lazima sana tutoke nje. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, mmefanya jambo zuri. Ninawakaribisheni sana sana sana. Jisikieni mko nyumbani. Yaani muulize. Tumieni muda huu kuuliza. Wapo tuulize, tupate ufahamu mkubwa, tupate uelewa wa jambo ambalo tunapaswa kwenda kulitekeleza kule. Kwa mnaporudi Madaba, mkautekeleze mradi huo wa soko ambao utakuwa na viwango vinavyohitajika, na kwa ubora unaohitajika na unaoakisi thamani halisi ya fedha. Si ndivyo watumishi wenzangu? Ili yoyote anayetembelea huo mradi na akaelezwa gharama za ule mradi na akaangalia ubora wa ule mradi, automatically anasema hapa kweli kazi imefanya nini? Imefanyika. Kwa tunakuwa tunaiheshimisha serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ambaye anahakikisha hizi fedha zote anazozitafuta usiku na mchana basi zinakuwa na matokeo hayo ambayo yanatarajiwa. Lakini pia waheshimiwa wabunge wetu ambao wanazitafuta hizi fedha usiku na mchana, ninafahamu kabisa hapa kwetu sisi tunaye Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Yeye kila akipita akiliona lile soko anatabasamu muda wote. Hata akisikia watu wanakuja kwenye ile soko anajua pale kazi imefanikiwa. Hivyo hivyo Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, si ndivyo? Yeye na yeye kule mumheshimishe, anahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais ambaye sasa anahakikisha kwamba anampatia kile ambacho anakihitaji kwa ajili ya jimbo lake. Lakini niwaambie, katika kujifunza hutaelewa mara moja. Yaani kwamba umekuja leo ndio leo utatoka na knowledge yote, elimu yote. Inawezekana kwa sababu hivi pale walisema walifanyaje tena? Leo kubwa walifanyaje tena? Madaba ni karibu sana. Sisi wote tuko ndani ya wilaya hii, Madaba na Songea vijijini na manispaa. Tuna bahati kwamba tuko ndani ya wilaya hii moja. Kwa hiyo ni karibu tu, msisite. Yaani ziara ya leo isiwe kwamba yani ndio mwisho. Msisite. Nisikie mratibu, unapotaka sasa kuja nimesahau kuna jambo fulani, zungumza na mkurugenzi, kaka yangu ni muelewa sana Sajidu, atakuruhusu.